Uongozi wa Mtitu Media leo umebahatika kutembea katika kituo cha dance class kilichoko Mbezi stendi ya Magufuli. Ukifika stendi Mbezi ya Magufuli kidogo kuna kamwendo kidogo unasogea, ndipo unakuta group la dance club ambalo wanajihusisha zaidi sana na sanaa ya uchezaji. Tunao hapa, tutaweza kupiga nao story mbili tatu kuelekea dancing club, kama ulivyoona mwanzoni wakiwa wanacheza taratibu, wakionyesha ufundi wao katika swala zima la kusakata ngoma. Leo hii duniani tumekuwa swala la muziki linaenda viral sehemu mbalimbali ulimwenguni. Tunaona vijana wana dance, wanatoka madancers wanakuwa vioo wa jamii. Tunaona madancers wengine wanapostiwa na kama mtu mkubwa Chris Brown aliwahi kumposti dance kutoka Tanzania, na wao takwimu na ndoto zao kubwa sana kuhakikisha wanafika international wise katika swala zima la kudansi. Kazi yetu kubwa la kufanya sasa ili wao waweze kufikisha walichokitarajia, walichokilenga, ni sisi kuhakikisha tunatoa support yetu kubwa. Support yetu kubwa ni ipi tunayotakiwa kutoa? Ni kuhakikisha tunawaita katika tasnia mbalimbali za kudansi, tunawapa platform, tunawapa stage, wanahakikisha wanaonekana ili kipaji chao kiende viral. Vijana wanajua kwa kweli mpaka wanaboa sometimes, kama unavyojaribu kushuhudia mwenyewe hapo, wakiendelea kufanya ufundi hapo, wanaelekezana kwamba wewe utaenda hivi, wewe utaenda hivi, japokuwa mia wanasema na wengine wakosaji huwa wanakosa. Yes, kwa hiyo wakosaji wapo, wanakosea. Kwa hapa tutajaribu sasa kupiga story mbili tatu kuelekea wao wanavodance, watuelekeze na sisi wengine ambao hatujui kudansi, labda siku moja na sisi tuweze kudansi. Je, kwenye kudansi kuna kazi gani ngumu? Wanafisi changamoto gani? Wanaona ipi kazi gani ngumu katika swala zima la kudansi? Seme sasa, tujaribu kupiga nao story mbili tatu kuelekea dancing club yao hii, waweze kutupa changamoto, styles, namna ya kubuni. Ina maana hii nayo ni sanaa nyingine ambayo inahitaji ubunifu. Hili ndo Bata Kids ambalo wanajihusisha sana na kudansi. Tunataka tujue sasa zipi changamoto wanazokutana nazo, ni urahisi gani wa kudansi, kuna kazi gani nyepesi? Bana, tunaambiwa hamna kazi nyepesi duniani. Wao nao watatuambia ni namna gani wanavyotengeneza kubuni staili mbalimbali, ufundi wanaoutumia, uwezo wao, ili sasa kama tunaanza kutoa support inaanzia hapa. Okay, nafikiri na kiongozi, tumpate kiongozi wa kundi. Je, tukupate kabisa. Kiongozi, habari za size?
Safi safi.
Mzima kweli?
Mimi mzima kabisa.
Mambo yanakwenda.
Mambo yanakwenda ndugu yangu.
Sasa ndugu yangu, tunatarajia wewe ndo utuintroduce labda hii dancing club, watu wanaiona Bata Kids, si ndio? Wanataka kuijua ina ukubwa gani, imesimamia misingi gani, inalenga kitu gani, talent yake behind yake nyuma, tuweze kujua ni lipi, kwani kwanza kwa nini inaitwa Bata Kids na wakati wanaocheza ni watu wazima, tupate labda storia na falsafa labda ilibuniwa na kwa nini umeamua kusema iitwe hivyo.
Bata Kids kwanza ni kama group au kundi la vijana au watoto wadogo ambao ni watu wa mtaani ambao tunajitafuta kwa ajili ya kupigania vipaji vyetu ambavyo vitatusaidia hapo baadaye. Na tumeianzisha haina hata mwezi, ila kwa kadri tunavyoenda speed tunatumaini mwaka utakavyoisha tutakuwa tumefika mbali kidogo.
Umesema ni kwa ajili ya watoto wa mtaani ambao wamejikusanya, si ndio? Ina maana hii project, unajua project inahitaji vitu vingi, ili uwe dance, mnahitaji mavazi, mnahitaji vitu vingi. Wewe kama kiongozi wa hii dance kid ambao umesema ni ya mtaani, mmejipangaje katika swala zima la kuendana na vitu vya design hii?
Kama nilivyokuelezea ni watu ambao tunajitafuta ambao bado hatujajipata. Kwa hiyo kama kuna changamoto ndogo ndogo tunachangishana wenyewe kabla siku kufikia. Yeah.
Unafikiri labda kuna kazi gani ngumu labda kuwapata hao vijana ulionao, umetumia mbinu gani kuweza kuwapata? Maana naona timu ni nyingi. Je, una vijana wangapi kwanza?
Hapa vijana hapo kama 36, siku zingine wanafika mpaka 40.
36 mpaka 46 ni vijana wengi, na maana unaweza kujitengenezea familia yako kidogo.
Yeah.
Na hili jengo ambalo linatumika sasa kama dancing club yenu ambalo labda lipo chini ya nani na ni la nini na likoje likoje, labda jaribu kutupa historia kidogo.
Ili dance lilikuwa kwa ajili ya gym ya watu ambao wanafanya Yani kazi za kupigana ni ngumi, yani boxing.
Ndio.
Kwa hiyo tukaongea na mzee wa hapa mtaani ambaye mwenye ile analimiliki hili, kwa ndo tukaweza kumuomba akaweza kutukubalia kufanyia dancing, kwa sababu naye pia ni muelewa, anaelewa vipaji.
Kuna kitu kimoja ambacho nitamani, wanasema dancing club nyingi sana wanaodansi wengi wanachukulia kama wauni, wanasema labda ni vibaka, changamoto mtaani. Sasa nyinyi katika mtaa wenu huwa hapa Mbezi ambao labda ni mtaa mkubwa, mmejipangaje na swala zima hilo ambalo inasemekana dancing club sometimes au dancing tuseme madansa wengi wanakuwa termed kama wahuni. Nyinyi hicho kitu mmejipangaje nacho?
Kwanza hapa tulipo toka nimeanzisha kundi tulizingatia kwanza hekima na heshima pia, kwa sababu hapa nikiangalia vijana wangu wote hamna kijana ambaye anahusika na hivyo vitu, kwa sababu hamna mlevi wala mvuta bange, labda hamna mtu ambaye anaweza akafanya hivyo vitu, kwa sababu bado wengine ni wanafunzi. Yeah.
Matarajio yenu sasa dancing club imeanza haina hata mwezi, yapi matarajio yako kama kiongozi, na baadaye tuweze kuwasikia wengine wao matarajio yako wewe binafsi?
Matarajio yangu mimi najiona tutafika mbali mpaka huu mwaka unaisha. Matarajio yetu naona tutafika mbali sana, kwa sababu naona vijana wana morali, wana spidi na wanapenda kitu ambacho wanakifanya.
Hivi ni upi ugumu wa hii kazi ya kudansi? Unajua kila kazi ina ugumu. Ugumu wa dance ni upi?
Ugumu wa dance ndugu wangu. Ugumu upo. Changamoto pale inapokuja, kuna wengine unawaambia tukutane labda kufanya mazoezi, utakuta wengine hawaji mazoezini, wanapata changamoto. Kwa hiyo pia huo ni ugumu, lakini kuna ugumu mwingine labda kwenda kwenye shows, vifaa, changamoto, kwa sababu hatuna manager, sisi wenyewe tunajitegemea. Yaani ugumu upo hivyo.
Yaani ugumu sasa inapokuja swala zima la ku create style, labda ubunifu kwamba labda sote tutaenda hivi, sote tutaenda hivi. Hichi kitu kinakuwa planned au ni kwamba ipo automatically? Hem, jaribu kutusaidia ubunifu unaotumika hapo.
Ubunifu unavyotumika kwanza hapa ni talent, ndio maana nikakwambia ni kundi la vijana ambao tunajitafuta wenye vipaji. Kwa hiyo ni tayari watu wana vipaji, kwa hiyo inamaanisha hata jinsi ya kuwafundisha inakuwa haina ugumu, ni tofauti na mtu ambaye hajui kucheza.
Kwa hiyo maana unataka kumaanisha kama mimi ambaye sijui kucheza siwezi kufundishwa kwa sababu unafundisha tayari wanaojua.
Yani mtu ambaye huwezi yani ambaye hujui huwezi ukacheza staili ambazo tunazicheza mpaka ni kuanzie kidogo kidogo.
Ah, bana kapteni unaniongopea kaka sasa hivi.
Salama.
Mzima kabisa.
Mzima.
Una freshi Bata Kid, mbona kama umekaa kinyonge sana?
Nipo fresh. Hamna, nilikuwa nasikiliza tu maongezi.
Ah, au nini atoi vitu fulani hivi.
Hapana.
Hizi ni ngapi ngapi unapata?
Hamna, kwa sababu wote tunajitafuta na tunajifunza. Kwa sasa hivi hamna anayetulipa wala nini, ila tumejitolea.
Bwana kiongozi ameniambia kwamba kama hujui wanaokuja hapa ni talented. Wewe una kipaji gani tofauti na wengine? Yaani sasa jifanye wote umeondoa waone, wewe una kipi chako tofauti na wengine wote.
Cha kwangu, yani kila mtu na uchezaji wake, wote tunacheza ila kila mtu na uchezaji wake.
Kwa ina maana ukiachiwa hapa bwana ukasema una dakika zako mbili tu za kukiwasha, unakiwasha kweli kweli.
Na kiwasha ndio.
Kabisa. Kwa ni talented manake yenyewe. Kiongozi, vipi kwanza?
Inakuwaje?
Mzima?
Safi kabisa.
Ah, tabasamu basi.
Natabasamu kabisa nafurahi.
Ah, ufea kabisa.
Yes, I'm good.
Unaonekana kama gentleman afu unaonekana ndo mkubwa kuliko wote, sijui nimekosea.
Na mimi sio mkubwa, kuna huyu hapa, afu kuna mimi.
Ah. Kiumri unaonekana umeenda sana bana.
Hamna hizi, yani naweza kusema ni mwili tukija kwa upande wangu sasa.
Unakubali Bata Kid. Unaikubaliana nayo kabisa?
Yes, Bata Kids iko ndani ya moyo na nimejitoa kwa sababu ya Bata Kids.
Ah. Yaani wewe ni kid kabisa.
Yaani hata ukichana damu ingekuwa inasema hii ni Kid.
Yaani una ndevu kabisa afu unakubali kuwa Bata Kid.
Yes, Bata Kids kwa sababu ndio hiyo, yani ndio jina la Bata Kids. Kwa hiyo simaanishi kwamba ukubwa au nini, namaanisha ni kundi.
Ni kundi.
Yes, simaanishi kwamba kimaumbile, kwa sababu hata hivyo kwa inatungwa tulijadiliana kuhusu hiyo Kid iko vipi, lakini katika kuifafanua tukaona inaingia kwa sababu tumechanganyika.
Kid. Amkuona jina jingine tofauti na hiyo Kid.
Kid ilikaa vizuri na tukaangalia kwa sababu kuna watoto, afu watoto ndo wameshika trending, kwa sababu tukienda kwenye ma challenge babani au kushuti, watoto ndo washika nafasi ya mbele kuliko sisi. Kwa hiyo tunaweza tukasema au tunawachia kundi ukiachana na sisi.
Bwana, hivi mmeshaanza kuziokota mbili tatu hata mtaani mkiwa mnashuti?
Kwa sasa hivi bado, yani kwa kutegemea kushuti, labda tukishuti watu watupe pesa, hapana, ila kama inatokea kazi ya kushiriki kwenye ma birthday au makampeni tofauti tofauti tukishirikishwa, Sawa, tunaingia.
Mnatarajia kuanza kukiwasha.
So tukuanza ukiwa tunakiwasha hata sasa hivi kwamba kama kuna mtu anatuangalia labda ana shughuli, ana jambo lake, anataka watu wachangamshaji, wanapatikana na wako serious.
Kukiwasha. Una jambo lake. Vijana wapo talented.
Yeah.
Sasa shida mnatutenga wengine ambao hatujui.
Kwa upande wa huyu mimi yeye kasema kwamba yani mimi naweza nikasema kwa upande wake yeye, kwa sababu yeye ndo anasimamia, hawezi akaja mtu ambaye hajui kabisa kati ana vijana.
Ehe. Ehe.
Kuna wale wa chini, kwa hiyo mtu kaja hajui anakabidhiwa mtu ambaye wa chini kwamba yeye kaa na huyu, yeye anakaa na sisi ambao tuko juu.
Ambao mnajua.
Kwa hiyo kwamba kakujibu sawa kwamba kwa yeye hawezi akamfundisha, ila kuna naweza nikasema hata mimi kwamba akija mtu ukiachana yeye
Sasa tunamaliza tumalize na wewe. Hem, jifanye wote uwajui hapo, uko peke yako unasimama wewe kama wewe una matamanio gani na Bata Kid hapo?
Mimi kama mimi Bata Kids naipenda, hilo la kwanza. Naipenda na natarajia kwa mimi nifike mbali, kwa sababu umewatoa wote niko mimi.
Ehe.
Nifike mbali kupitia Bata Kids, kwamba watu wakiona Bata Kids, ila ninapozungumzia Bata Kids nawakilisha wote kwamba tufike mbali wote.
Kuna competition takriban unavyozungumza, kuna takriban makundi takriban kama matatu mpaka matano. Watu tena wenye wasanii, mfano Nyigu ana kundi lake, huyu mwanadada wa Zuchu tayari amelianzisha lake Morogoro. Tunazungumza kuna huyu wa chuo na IT tayari na ameenda viral sana. Wewe sasa na Bata Kid yenu kiujumla, mna kitu gani kipya na kikubwa zaidi ambacho mtahakikisha mnaenda kuwaondoa wale ambao tayari mmewakuta kwenye form na tayari wao streaming zao zinaenda, platinum namba zao ni kubwa, na nyinyi ndio mmeanza hamna hata mwezi?
Hapo kwa upande wangu naona kwa sababu naongea kwa anayenitazama anaweza akaona yani naongea tu kama masiara, ila naomba wafuatilie akaunti yetu TikTok, tuwatumia Bata Kids ambayo tutatumia kuposti maujizo au maujuzi ambayo yatawafanya tuone kwamba tuko tofauti, tumekuja na idea mpya kupitia TikTok. Kwamba hapa ninavyoongea siwezi kuonyesha chochote cha utofauti ambacho ataona kundi hili wako tofauti na fulani. Ila watakapotufollow, yani wakiwa watufuatilia katika TikTok yetu, wataona tofauti, kwa sababu tunajitahidi na tunashukuru kwamba unatoa taarifa kwamba jamani iko hivi, weekend hii tunafanya hivi na hivi. Tuko pamoja tunasikilizana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Alifa Omari, ila kwa Bata Kids wengi wananiita Mnyani.
Aifa Omari Mnyali. Okay, tuna mwamba sasa, huyu ndo Kidi mwenyewe. Ase nimebidi nishuke, anaitwa Ngeli au sio? Anajua Kiingereza sana. Congratulations boy. Are you from different country, born in Tanzania here?
No.
You are not born here.
Yes.
Where are you from, by the way?
I from Goba.
From Goba. Which country called the Goba in Africa, in the continent of Africa?
Yes.
Do we have a country called the Goba in the continent of Africa? Oh, located in where, in which location in Africa?
I don't remember.
I don't remember. So how can you say that you're not from Africa, then you don't remember where that location is?
Me just I don't remember.
You just don't remember. How old are you, by the way? Is through your speaking.
9.
You are 9 years old.
Yes.
Congratulations. I once first your TikTok account of Bata Kid, and I think you're the one located in front of all videos. How do you feel when you are the first proud? I hear seeing some comments. I read someone commented that boy is nice. How do you feel when you get such appreciation from people when with your 9 years old?
I am happy because it's my
Yes. Talent.
Yes.
So why do you think that you don't know Kiswahili?
I know.
Some.
Yes.
But you can speak. Can you speak Kiswahili fluently?
Yes.
Real?
Yes.
So someone has told me that you are speaking girl only.
No, even Kiswahili I know.
Even Kiswahili you know.
Yes.
Sasa unawaambiaje wanaokutazama wewe Bata Kid, mtoto miaka 9 ambao unataka kuwa dance, nimeona hapo unajaribu kufundishwa vitu kama havikai hivi, alafu wanasema talented. Do you think are you born with the talent of dancing in this world?
Yes.
Real?
Yes.
So for you, who is the role model in a dancing session that I have never seen is among of the role model when you see that this is my favorite dancing, when I see I want to be like this when I become old, when I have old, or when I reach a certain great achievement, I have to be like this one.
Dogonoma.
Dogonoma. So that is that kwamba yule ndo unamtazama.
Yes.
Ndo unamtazama, ndo kama kioo chako kwamba siku moja unataka ufikie level ya Dogonoma.
Yes.
So what do you think Dogonoma anachokuzidi ni kipi wewe ambacho sasa uko na fight uende naye sasa?
Me, I don't know.
You don't know.
Yes.
So why do you think you don't know?
Me, I don't know.
Really?
Yes.
So but fight hard and I appreciate you.
Yes.
Na Mungu anaweza kukubariki ukafikia ukamzidi hadi Dogo Noma. Wewe hutaki kumzidi Dogo Noma?
Nataka
So ili umzidi Dogo Noma unafikiri unabidi ufanye kitu gani sasa kama wewe hapo?
mazoezi, kukimbia, kuruka kamba, kuruka kwenye pila.
Kwani sikia, sasa tusaidie Dogo, kwani kukimbia na kuruka kamba vinaongeza nini katika dancing? Unajua kama umenipa elimu hata mimi mwenyewe hapa sifahamu. Kwa nini watu wakimbie na waruke kamba?
Miguu yao inakuwa mepesi.
Unakuwa mwepesi.
Eh.
Kwa kama hapo tayari ushaanza kuruka na kamba nini, umeanza kuwa mwepesi tayari.
Eh.
Marvelous sana. Unasoma shule?
Eh.
Kidato cha ngapi?
La tatu.
Darasa la 3. Kwa tayari ushaanza kusoma uraia kabisa. Unaandika na peni au sio?
Yes.
So nikupongeze sana na nikutakie. Wewe unawaambia nini sasa wenzako wanaokutazama? Maana nikiangalia wewe ndio mdogo peke yako ambao una miaka 9. Wewe unawaombea nini wengine wanaokutazama na unataka nini sasa ukiona mface cameraman akuone vizuri sasa, alafu waambie umma sasa kwamba mimi fulani bini fulani, si ndio? Naomba utufanyie kitu fulani na kitu fulani katika group letu la Kid. Alafu sasa shika mic mwenyewe, alafu sasa ndo unatupresentia. Sasa wewe ndo unayetufungia na kipindi chetu leo, ukitambulisha kundi letu na unaomba nini watu sasa wanaotutazama kupitia Mtitu Media, ukiwaomba bana, hii tunawaomba watu watufuate katika akaunti yetu ikue na support yao kiujumla. Sasa tufungie kipindi sasa kama jiamini sasa, afu natufungia kipindi.
Kwa majina naitwa Ahmed, kwenye kundi letu linaitwa Bata Kids, TikTok unatafuta hivyo. Asanteni.
Asi, shukran sana. Nilikuwa hapa mitaa ya Mbezi ambapo nilikuwa na dance kid ambaye inaitwa Bata Dance Club. Nilikuwa na kiongozi wao ambaye mapema alinipokea. Nimeweza kubadilika kupiga story mbili tatu na wana ambapo wanakichafua hapa katika 10 minutes. Sasa cha kufanya sasa, wewe kama mdau na mpenzi wa maendeleo, inapokuja swala zima la vijana, tumeamua, kumbuka mama, tumesema hatutaki kwenda kuwa wezi, si ndio? Kama hatutaki kwenda kuwa wezi, tumeamua kuanzisha vitu mbalimbali. Ndio hivyo sasa, tuna vipaji vyetu. Ili tupate vipaji vyetu tunahitaji support yenu. Support inapatikana wapi? Support ni taifa lenyewe. Lituone vijana ambao tuna vitu, tunafanya kazi zetu kwa ukubwa. Hakikisha unaenda katika kurasa zao za Bata Kid, katika ukurasa wao wa TikTok ambao wanauwasha zaidi sana. Nafikiri soon watakuwa na platform nyingi mbalimbali. Kama ikiwezekana unaweza kumpata kiongozi, namba zake tutaziwekea hapo chini. Hakikisha unawatafuta vijana, wapeni michongo, vijana wana kitu, wanafika mbali ili waweze kuingia katika soko la ushindani. Inshallah. Huyu ni Hassan Sadamu, alikuwa kwenye mic na kipaza. Hapa ni tunamalizia kabisa hapa katika mitaa ya Mbezi stendi ya Magufuli. Kwa hiyo ukifika tu Mbezi stendi ya Magufuli, unaelekezwa location ni karibu tu, unakuwa umewafikia sehemu vijana walipo, wanapatikana popote bana. Wamekwambia kwenye party wapo, sijui popote wapo. Wewe waite vijana waje wafanye nini? Wafanye kazi. Hawataki kuwa wezi, wanataka wafanye kazi. Thank you.